Mtazamaji wa TRC Reli TV na kusalimu kutoka Dar es Salaam kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kilomita 0. Jengo la stesheni la Dar es Salaam inakuanzia safari ya kilomita 300, kilomita 205 za njia kuu na kilomita 95 za njia za kupishania katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Leo hii katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande hiki cha kwanza tunaupokea ugeni. Ni nani? Ni ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akifika hapa katika shughuli zake za kila siku za kuangazia miradi ya kimkakati ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Tutakuwa hapa kuhakikisha tunakuletea kila linalojiri katika ziara hii.
Na kuna picha zingine iko anaonekana yuko kati zaidi. Kuja kufanya kuna picha ambazo tunazo kule, amevaa ndara na shati la kawaida sana na amekaa na mafundi kule ukiingia ndani. Kwa hiyo najua kwa napenda sana kuja hapa kutembelea kwa sababu ambazo siwezi kuzifahamu. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni picha kwa hiyo tulichofanya sasa kushirikiana na wenzetu wa kandarasi kuweza kututengenezea hii picha. Sio ya kuchora, imetengenezwa kwa mawe unayoona ya aina mbalimbali, na mtu aliyetengeneza anaitwa Monosi Mtaliano, ni mtu ambaye ana utaalamu wa hali ya juu sana, na picha zake anazotengeneza za nini. Kwa hiyo tumetengenezwa hii picha kwa ajili ya kumbukumbu. Kwa hiyo ni aina yake, ni aina yake, sio ya kawaida. Kwa hiyo tumeweka hivi kama kumbukumbu ya baba wa taifa kutokana na upendo wake aliokuwa nao katika shirika letu la reli. Kichwa hiki ulichokiona Mheshimiwa Waziri Mkuu tulikuwa nacho 21, lakini mpaka mimi wakati naingia mwaka 2016 nilipo Ndeta huku tulikuta kichwa kimoja na tujitahidi sana kukifufua kinafanya kazi. Kuna wakati tulikuwa tunapeleka watu kwenda Pugu na kurudi hapa, kwa hiyo kinafanya kazi vizuri, na tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba makumbusho ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu unakumbuka kwamba mnaweza kutaka makumbusho kwa ajili ya reli Dodoma, kwa kile kichwa tutakipeleka kule Dodoma kwa ajili ya kumbukumbu ya vizazi na vizazi.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, tunaposema mambo ni mazuri kweli kweli katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa, hasa katika kipindi hiki cha kwanza, tunamaanisha haya. Hapa unaponiona mtazamaji, niko katika daraja refu lenye urefu wa kilomita 2.5. Daraja hili limejengwa kwa makusudi moja tu, kuinyanyua reli yetu ya SGR, kukwepa msongamano na vyombo vingine vya usafiri ikiwemo magari, daraja hili likipita juu ya barabara zilizopo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Na kutokea hapa Mtanzania ambaye wewe utapanda treni yetu ya kisasa ya SGR ambayo inatumia umeme, utaweza kupanda treni hiyo kupitia daraja hili kutoka ghorofa ya pili katika jengo la stesheni ya Dar es Salaam. Turejee katika ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mara baada ya kupata maelezo mafupi kuhusiana na maeneo mbalimbali ya stesheni ya Dar es Salaam, vile vile waliweza kushuka na mwenyeji wao mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa mpaka chini kabisa kwenye jengo hili, na baada ya hapo mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa aliweza kutoa taarifa ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande cha kwanza na cha pili. Karibu tumsikilize mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa.
Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ujumla tu kipande hiki cha kwanza kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro tuko asilimia mpaka mwishoni mwa Machi ilikuwa asilimia 90.34, lakini mpaka jana tumeshafikia asilimia 91. Na hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujue kwamba katika ndani mle tuna asilimia karibia 3 kwa ajili ya testing commission, yani majaribio. Kwa hiyo haihusiani na mambo ya ujenzi. Kwa hiyo ukiondoa ile maana yake, maana ya ujenzi tuko asilimia nyingi zaidi kuliko 91%. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ujenzi unaendelea vizuri sana. Structure zile kwa maana ya makalavati, tuna makalavati zaidi ya 248 yameshaisha. Tuna madaraja zaidi ya 117 yameshaisha makubwa. Tuna kwa maana ya earthwork ile ujenzi wa tuta umeshaisha. Kuna sehemu ndogo sana ambayo tumebakiza sehemu ya kilomita 100 ukiacha sehemu ya kutoka hapa kwenda Pugu, lakini kule kuna sehemu ya kilomita 193 ambao kuna high tension kwa wetu TANESCO, kuna high tension inabidi waiondoe ili tuweze kunini kupitisha tuta. Lakini na kwenyewe mpaka sasa hivi wenzetu tunapozungumza wako tayari wamesha zile nguzo kwa ajili ya kuondoa zile high tension ili kupita.
Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna katika kwa maana ya matarajio ni kwamba tunatarajia kuanzia tarehe mpaka mwishoni mwa mwezi wa 8 tutakuwa tumeshakamilisha kuanzia Pugu, treni itaweza kupita kuanzia Pugu mpaka Morogoro.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC Masanja Kungu Kadogosa. Mara baada ya taarifa hiyo kutoka kwa mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa, ikawa nafasi sasa ya waziri Dr. Leonard Chamuriho kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa ajili ya kuzungumza mara baada ya kutazama mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliweza kutoa pongezi kwa shirika la Reli Tanzania TRC kwa usimamizi mzuri wa mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa, lakini pia aliwasifu wafanyakazi wazawa katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kuonyesha uzalendo wa kiwango cha juu na kuhakikisha kuwa wanakuwa walinzi wa mradi na vifaa vyake.
Nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Watanzania ambao mmeingia kwenye mradi huu. Na taarifa nilizonazo, tuna Watanzania zaidi ya 760 wako kwenye mradi huu kutoka hapa mpaka Makutupora wanashiriki. Na kwa sababu ya Utanzania wenu, si tu mnafanya kazi mpate kipato, lakini tunajua na nyinyi mmekuwa maafisa mnaolinda na kuhakiki kwamba ujenzi unakwenda salama.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akieleza namna ambavyo amefurahishwa na maendeleo ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, lakini pia usimamizi mzuri wa shirika la Reli Tanzania TRC katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa. Mtazamaji, nyuma yangu unaweza ukaona ni eneo hili la platform, eneo ambalo litakuwa likitumika na abiria kupanda treni za umeme zitakazotembea juu ya reli ya SGR ya Watanzania. Kama ambavyo unaona ni juu ya daraja refu lenye urefu wa kilomita 2.5. Turejee tena kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambapo pia ameweza kuizungumzia ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ya kwamba kazi inaendelea. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa huyu hapa anawatoa hofu wa Tanzania kwamba kila kitu katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kitakwenda kama kilivyopangwa.
Miradi yetu yote mikubwa iliyoanzishwa awamu ya 5 ambayo sasa tunaendelea nayo awamu ya 6 itaendelea na tutahakikisha inakamilika na itoe huduma kwa Watanzania. Tumeeleza hilo mara nyingi na narudia kusisitiza ili Watanzania tuendelee kufanya majukumu yetu kwa utulivu, amani na imani na kwa serikali yenu kwamba usimamizi wetu hautatetereka. Shirika la reli na mradi huu mkubwa wa treni ya umeme ambao pia mmeuona, waandishi wetu walikuwa wanauonyesha hata hatua tuliofikia hapa ni ya kisasa kabisa, ni reli mfano. Tunatarajia pia hata majirani watakuja kujifunza tena hapa kwetu. Wao wamejenga diesel, sisi tunaweka ya umeme, kwa watakuja kujifunza hapa. Na tunapoendelea kujenga, na wasihi sana Watanzania wenzangu, kama ambavyo rais wetu mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyosema, tuendelee kwanza kushirikiana vizuri na tushikamane, tuwe wamoja, tusimamie miradi yetu, tuieleze miradi yetu. Tunaposema tuieleze, maana tuisemee miradi yetu. Kama kunakuwa na mpotoshaji, mwambieni ukweli, asiwakatishe tamaa Watanzania. Tumepanga, tunatekeleza, taka miradi ifanye kazi kwa Watanzania.
Mara baada ya kujionea maendeleo ya jengo la stesheni ya Dar es Salaam, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa vile vile aliyejionea maendeleo ya ujenzi wa daraja hili lenye urefu wa kilomita 2.5 na kutazama sehemu ya daraja hili. Jina langu ni Ahmed Mohamed, mwenzangu ni Agustino Buregea akiwa nyuma ya kamera. Kutoka jengo la stesheni Dar es Salaam, kilomita 0 zinakuanzia kilomita 300 za safari ya Dar es Salaam mpaka Morogoro katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, jengo la stesheni ya Tanzanite House. Hatuna la ziada kutoka TRC Reli TV, tunasema zege halilali, kazi inaendelea.